Hata ukienda nimewaona, simamisheni gari na ujue na record, acha hivyo.
We record na upelekea bibi yake takataka.
Nimpeleke wapi?
Pelekea bibi yake takataka wewe.
Unasikia?
Takataka, enda huko.
Larry Madowo, how do you record an honorable member and you post on your social media? Larry Madowo, I want to tell you this. Na nataka unisikize vizuri na mshare video imfikie Larry Madowo. What you did is the right thing. Record them. Record all those people are breaking the law. Because as an honorable member, you have to do the right thing. Especially a member of parliament. You are the ones who make these laws. Then why do you break the laws? Why do we mislead instead of leading as example? We are misleading as an example. Nimeona natagiwa hiyo video, naambiwa kwamba Mosiria, kujia takataka yako upeleke State House. Larry Madowo, hiyo takataka kama umeipata niekee kwa flash disk, nitaipeleka State House ifike pale, kisha yule driver aweze kuchukuliwa hatua. Waheshimiwa na waomba, kama madriver wenu wanavunja sheria, tafadhali wakataze, hata kama uko na haraka kivipi. Kama ni emergency ambao ni mtu anaenda kufa, wacha bodyguard ashuka, ambie wale wengine wako mbele, tafadhali kwa mheshimiwa ako na mgonjwa ambaye anaenda kuchukua peleke hospitali, hajapata ambulance, ama kuna mahali anakimbia mkutano, ama ameitwa mahali ambaye anaenda kurepresent watu, na hiyo kitu asipofika atapoteza msaada kwa wananchi wake. Hiyo inaeleweka. Hata ambulance, kuna ambulance zingine zinapitanga wrong side zikifanya mabaya, zingine hata hazina wagonjwa, lakini itapiga ta wrong side zikifanya mabaya, wengine hata ni wanaenda shughuli zao, ama amebeba mtu anataka kumpitisha tu jam. Na hizo pia naomba maafisa wa polisi waziangalie, wa trafiki wahakikishe kwamba not only the waheshimiwa but there are also other essential service providers ambao misuse such vehicles or such privileges. But again, nisimalize nikisema kwamba wacha sisi wote tufuate sheria, na pia mkiona ambulance inapita imeweka siren, nyingi huwa ni emergency. Kuna watu pia huzuia ambulance. Ukiona ambulance imeweka siren, hata kama kuna zile zinakuanga na wakora, watu ambao wana misuse, please isongee tu. Unaweza pata inaenda kuchukua mtu ambaye anaenda kuaga, eh? Lakini ukiona imeweka siren alafu kisha inaenda inapakiwa mahali hivi, unaona driver ameshuka anaenda kupiga story, karibia pale, chukua hiyo ambulance, angalia kama ni mchezo wanafanya, wachukuliwe hatua, kwa sababu lazima tuwe wananchi ambao tunafuata sheria. Lakini mheshimiwa, please apologize to the people of Kenya and let your driver take full responsibility, kwa sababu you as a driver, you cannot be advised by your boss to take illegal instructions. You are the person to be held responsible. Pia wenye magari kwenye mabarabara, mkiona ambulance kama imeweka siren, please isongee. Most people lose lives ile 5 minutes, 2 minutes umefungia hiyo ambulance. Wait until mtu wako akuwe kwenye hiyo ambulance ndio ujue uchungu wa kufungiwa gari ukiwa kwenye barabara. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuwe tu na heshima kidogo katika sheria za traffic, tupatie wale askari easy time. Na wale wanasema ati askari wanaitisha hongo, officers are not corrupt. The corrupt people are the ones who give them that bribe. If you stop giving the bribe, these officers will not ask you. They arrest you, they process you end to end. Maisha itakuwa sawa. Hii mchezo yote, kila mtu afuate sheria. Hata hao maafisa wafurahie kupigwa na jua siku mzima, hata wao wangependa wakae mahali watulie, lakini kwa sababu tumeamua wacha tuvunje sheria, ukivunja you will buy your way na shilingi 2, 3, 4, 5. That's why we will keep on crying. Let's fix our system. Na mheshimiwa, tusaidie kufix hizo systems.
Hey, kijana, nimekurekodi ukinyamba kwa darasa.
Peleka kwa Ruto.
Come again.
Peleka kwa Ruto.
So nipelekee Ruto video ukinyamba.
Ndio unaogopa peke yake.
Kabisa takataka.
Yesu, yani unaniita takataka?
Peleka takataka huko bana.
Kijana wewe,
Baba nini?
Toka hapo.
Sitoki, we uoni kama naitwa takataka?
Ni takataka hiyo.
Takataka iko kule.
Aki nyinyi naenda kuwasema kwa shosho yangu.
Shosho yako ni takataka. Oh my God. Shosho yako ni takataka.
Really?
Ni takataka.
Taka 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 taka, mapepo zinakufuata.
Kwa nini mnapita wrong side wewe?
Hata tunapitia wrong side.
Eh, ni wrong side mzee.
Pelekea Ruto taka taka.
Kwenda huko.
Mnapita wrong side na mtatusiana.
Na kina turekodi eh?
Anaturekodi huyu.
Ile mlima ya takataka iko kule Dandora. Tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi na tusafishe hiyo Dandora, kwa sababu hakuna vile takataka inaweza kuchukua ekari 80 katikati ya city. Pale inataka hata tujenge housing, hawa watu wa kutoka huko waishi hapo, weke huko affordable ama social housing. So tayari we are going to give the companies that are going to turn waste in Nairobi into energy. We are now negotiating with them a power purchase agreement.
Larry Madowo, wewe pia waje kutupima akili. Waje kutupima akili. Wewe unataka kutuambia hadi wewe kamera yako ilikuwa tu on 24/7. Eh? Ulijua je unataka kutusiwa? Wewe ndio takataka gasia. Wewe pia pelekea hizo takataka Ruto huko. Wewe ni takataka sana. Kwanza wewe unadharau watu. Unadharau watu. Nakumbuka wakati wa maandamano wewe ulikuja kuchukua content zetu mnapelekea wazungu kwa waende watuchekelee. Unaona ulipelekea watu Nepal. Ulipelekea watu wa Nepal content zetu hadi wakachoma nchi yao. Larry Madowo, wewe pia lazima wacha kutupima akili. Lazima tutakusalimia. Tutakusalimia kwa sababu wewe unaanika ma MPs wetu. Kuna ma MPs hawajasoma. Ule MP hajasoma. Sasa wewe unataka wewe pelekea Ruto takataka zako huko bwana.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, mtangazaji Larry Madowo alikuwa kwa palapala. Mbele yake akaona Isupalo inakucha kwa longi zaidi, na alikuwa kwa laiti zaidi. Akadhania ni wasimu anaendesha, kaipuroke akajukua simu yake akalekodi. Hakujua kwamba huyo driver alikuwa ni driver wa MB wa Kibera. Wakamwambia ukimaliza kulekodi hiyo takataka ujukue upeleke Laizi Ludo. Wai, wai. Mtangazaji wa PPC akaamua kuibosti. Wai, wai. Nasi ifi dolali madowo si aibosti.
Wewe simama, simama, simama. Unapita wrong side. Mbona unapita wrong side? Unapita wrong side.
Unaambia nani wewe?
Ufai kupita wrong side. Sisi hatuna zetu.
Ah, wewe kwenda na huko wewe.
Chukua upeleke mahali unataka.
Chukua enda upeleke Ruto.
Sawa, nitapeleka.
Pelekea Ruto takataka.
Sawa.
Atuambie Kwani njia ni yako?
Nitapeleka, sawa.
Pelekea Ruto takataka wewe.
Twende, twende, twende.
Unapita wrong side.
Wewe pelekea Ruto takataka.
Unaongea vibaya hapa.
Ah.
Sawa.
Mama yangu.